Magari yanayotumia dizeli, ukiwa unabonyeza accelerator kwenye exhaust, ule moshi unaotoka unaenda kwenye ozone layer. Kwa hiyo swala hili ni mtambuka, lakini tunayo bahati nzuri sana kwamba tuna rais na makamu wa rais ambao ni champion wakubwa wa utunzaji wa mazingira. Kwa hata sisi kama sehemu ya serikali, zaidi ya hiyo kureplace miti tunapoikata, kusanifu madaraja kuendana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kama nilivyosema, taaluma ambazo zinafanya majenzi tunasimamia sisi architects. Nimetoa wito kwao kwamba lazima tuwe sehemu ya dunia kuangalia teknolojia ambazo hata kwenye majengo zitapunguza matumizi ya nishati kwa kutumia mwanga wa asili kwa kadri inavyowezekana, na hata ventilation upande wa AC, kama kuna sehemu zina siku kuna hali ya hewa kama leo, basi design isaidie kupunguza matumizi ya air conditioning, kwa sababu na zenyewe zina pollute. Kuna nadhani kinaitwa CFC kutokana na mambo ya refrigeration. Hayo yote lazima tuya regulate. Kwa hiyo ni swala ambalo itaendelea kuwa jitihada endelevu, lakini kwa kuanza na wataalamu architects na engineers, naamini wanaweza wakatusaidia sana nchi yetu kwenye mapambano na maandalizi makini ya usanifu na ujenzi ambao utasaidia utunzaji wa mazingira kwa maana ya kupunguza emissions za hewa ya ukaa kwenda kwenye ozone layer.
Nakushukuru sana.
Asante.